Biashara ya muziki Baba Levo imekuwa ni ngumu, tunafahamu kuna ushindani wapo kina Marioo, Platform, Dayo, wasanii wengi sana. Nafasi ya msanii mpya wa Wasafi unaionaje katika biashara ya muziki ushindani?
Msanii mpya Wasafi kivyo vyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamond Platnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, ujue bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamond Platnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini. Jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake, unapiga makelele. Ndio tunasubiria hiyo.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii wa Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Colin amesema hamtaki.
Kwa nini?
Sijui anabana bwana, kuna bwana mwingine anakuwa na mpenzi wake. Kasema hamtaki huyo msanii.
Cha mwisho nataka uzungumze kuhusiana na umekuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia unafanya kazi kwa karibu pia na wasanii ambao wanafanya kwenye record label ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unamsimamia pia msanii mwingine.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza labda umeviiba utaenda kuvifanya kwa msanii ambaye
Vingi sana. Kwanza serious, uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye anajua mimi sina utani. Nafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe, kwa magumu, kwa nini atulie, au sio bwana? Na yeye yuko free kuwa na vitu vyake vingine, lakini kwenye kazi ni kazi.
Kole nazungumza kidogo basi.
Haya.
Bye. Sema na sisi kidogo kuhusiana na vile ambavyo unaenda kumuona msanii mpya wa WCB Wasafi, umefika kwenye utambulisho wake leo hii.
Ninakuwa super excited kwa sababu mimi pia natamani kumfahamu.
Ameshakwambia ni nani?
Hapana, simfahamu.
Ile ambalo analisema kwamba huenda sasa zikawepo zile za chini chini, au amekuonya kwamba hata mahusiano usijihusishe nayo kabisa.
Ah, no, hawezi kunikatalia mahusiano, sio kweli.
Nimewaka?
Lakini ni kwamba sasa hivi kwamba niko busy sana na kazi, kwamba kwenye harakati za kujitafuta.
Safi, niambie.
So baadaye kama nitapata mpenzi it's okay, lakini kwa sasa kiukweli no.
Karibu wako na Baba Levo unakusaidia nini Colin mpaka sasa hivi?
Vitu vingi na pia najifunza vitu vingi, napata vitu vingi pia kutoka kwake. Yaani na catch so many experiences.
Hebu tuambie mlikutana wapi na Baba Levo na mpaka leo mnafanya kazi?
Kupitia Las Vegas Casino, mara nyingi nilikuwa naimba na Amini. Kwa hiyo kupitia Amini nilikuwa naimba live na band. Kupitia Amini nikakutana na Baba Levo, akapenda the way naimba hivyo.
Kwa matarajio yako sasa kwenye muziki sasa hivi yakoje, kolabo, mipango ya kolabo ya ndani na nje ya mipaka Tanzania?
Mtazisikia tu soon nahisi. Vitu vizuri vinakuja.
Sasa kwa sababu Baba Levo ni karibu sana na Wasafi Family, by the way, hukuhisi kama maybe labda itaweza ikawa ngumu maybe ma collaboration na Konde Gang labda au Kings Music labda?
Hapana, mimi sidhani hivyo.
Baba Levo alijibu hilo, ikitokea collab za Konde, Kings Baba.
Ma collabs msanii wako.
Wakimlipa anafanya.
Labda.
Wakimlipa Konde Gang wakija wanataka kufanya naye kazi, wakitoa hela ambazo tunaona kama management zinafaa, anafanya kazi. Huyu ni msanii huru, yuko sio msanii aliyefungwa miguu wala mikono.
Lakini Baba Levo sasa hivi katika sehemu ambapo Colin ambapo yupo, yeye ndo atahitaji. Mfano ikitokea yeye ndo anahitaji, anamtaka Harmonize.
Alafu Colin yeye hawezi kuhitaji. Mimi ndo manager wake, mimi ndo boss wake, mimi ndo nampangia anafanya kazi na nani, ambayo naona kwangu mimi itakuwa rahisi kufanya promotion. Si unaelewa vizuri?
Kwa hata kama anamwaza Konde Gang, wewe unapiga chini.
Kama anamuwaza Konde Gang na naona Konde Gang ni biashara, tamlipa mimi Konde Gang kufanya naye. Wakimtaka wao watamlipa kufanya naye kazi.